DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wa habari hizo ni mie John Juma, tukianza na muktasari. Baraza la Vita la Israel lakutana kwa mara ya tatu kujadili hatua ya kuchukua dhidi ya Iran. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aishinikiza China kuhusiana na uvamizi wa Urusi kule Ukraine. Na shirika la misaada kwa Wapalestina lasema hakuna mabadiliko makubwa kuhusu viwango vya misaada vinavyoingia ukanda wa Gaza. Habari kamili. Jerusalem. Baraza la mawaziri la vita la serikali ya Israel linatarajiwa kukutana tena kujadili hatua za kuchukua kujibu shambulizi la mwisho wa juma la Iran dhidi ya nchi hiyo. Hiyo itakuwa mara ya tatu baraza hilo linakutana mnamo wakati shinikizo la kimataifa linaongezeka la kuepusha hatua yoyote inayoweza kuzidisha mzozo katika Mashariki ya Kati. Ingawa shambulio la Iran lilisababisha uharibifu mdogo tu na halikusababisha kifo, limeongeza wasiwasi wa uwezekano wa vita vya Gaza kutanuka zaidi na hofu ya kuanza kwa vita kati ya mataifa hayo mawili ambayo ni maadui wa muda mrefu. Mnamo mwishoni mwa juma, Rais wa Marekani Joe Biden alimwambia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Marekani ambayo ni mlinzi mkuu wa Israel haitashiriki katika shambulio la kulipiza kisasi dhidi ya Iran. Beijing. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemwambia mwenyeji wake Rais wa China Xi Jinping kwamba uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unatishia usalama wa ulimwengu. Kauli hiyo ya Scholz leo ni wito kwa China kuiwekea Urusi shinikizo zaidi na kufunga ushirikiano wao wa kimkakati ili kusuluhisha mgogoro huo. Kulingana na taarifa fupi iliyotolewa na ofisi yake baada ya kukutana na Rais Xi, Scholz pia alisema hakupaswi kuwa na hata kitisho cha matumizi ya silaha za nyuklia kwenye vita hivyo ambavyo vimedumu kwa miaka 2 sasa. Mwezi uliopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitahadharisha kwamba serikali yake iko tayari kutumia zana za nyuklia ikiwa mamlaka yake au uhuru wa nchi yake utatishiwa. Jerusalem. Shirika la Umoja wa Mataifa linalotoa misaada kwa Wapalestina UNRWA limesema leo kwamba hakuna mabadiliko makubwa kuhusu viwango vya misaada vinavyoingia ukanda wa Gaza. Kwenye taarifa yake, shirika hilo limesema katika mwezi huu wa Aprili, malori 181 ya misaada ndiyo yamekuwa yakiingia Gaza kila siku kupitia kivuko cha kati ya Israel na Misri. Kulingana na shirika hilo, idadi hiyo ni ya chini zaidi ikilinganishwa na jumla ya malori 500 yanayotarajiwa kupeleka misaada Gaza kila siku. Shambulizi la Oktoba 7 la wanamgambo wa Hamas dhidi ya Israel lilisababisha vifo vya takriban watu 1200 na mamia kadhaa kuchukuliwa mateka. Mashambulizi ya Israel kujibu mashambulizi hayo katika ukanda wa Gaza yamesababisha mauaji ya Wapalestina zaidi ya 32,000 kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas. Israel, Marekani na Umoja wa Ulaya zimeliorodhesha kundi la wanamgambo la Hamas kama la kigaidi. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock anatarajiwa kuelekea Israel jioni ya leo baada ya shambulizi kubwa la Iran dhidi ya taifa hilo. Kulingana na msemaji wa wizara ya nchi za kigeni wa Ujerumani, Baerbock anatarajiwa kuzungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, waziri wa mambo ya nje Israel Katz na waziri asiye na wizara maalum Benny Gantz kesho Jumatano. Hofu ya kutokea kwa mgogoro mkubwa katika Mashariki ya Kati imekuwa ikiongezeka kufuatia mashambulizi makubwa ya Iran siku ya Jumamosi. Iran ilirusha mamia ya makombora na droni kuelekea Israel, lakini nyingi zilizuiwa na Israel pamoja na washirika wake. Mkuu wa majeshi ya Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi amesema shambulizi la Iran litajibiwa. Viongozi mbalimbali wa ulimwengu wamekuwa wakiihimiza Israel kujizuia kama tahadhari ya kuepusha mzozo kutanuka kote Mashariki ya Kati. Washington. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umetangaza mpango mpya wa ushirikiano na nchi 50 kukabili magonjwa ya kuambukiza.
Lengo ni kuzuia milipuko ya magonjwa kama ya virusi vya korona vilivyovuruga kwa ghafla maisha ya kawaida kote ulimwenguni mwaka 2020. Kulingana na afisa wa ngazi ya juu katika utawala wa Biden, Marekani itashirikiana na nchi hizo kutengeneza mifumo imara ya uchunguzi, ya majaribio, mawasiliano na utayari wa kukabili milipuko kama hiyo kwenye mataifa husika. Afisa aliyezungumza na waandishi wa habari amesema Kongo ni miongoni mwa nchi hizo ambazo mipango hiyo imeshaanza. Na hatimaye New York. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kurejea katika mahakama ya mjini New York leo, wakati jaji akitafuta jopo la majaji ambao wataamua iwapo ana hatia ya mashtaka ya jinai kufuatia madai kwamba aligushi rekodi za biashara ili kuficha kashfa ya ngono wakati wa kampeni mwaka 2016. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW